Ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Pia tunapatikana kwenye kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataja mikakati kueneza Kiswahili, apewa tuzo, mpango watoa maagizo 7, Dr. Mwinyi ataka kitumike uchumi EAC. Habari inaendelea kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo limeandika marais Afrika wajadili corona, vita Ukraine. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Fomu uongozi CCM, mambo ni moto. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Uamuzi ombi la kina Mdee leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika DC aomba polisi mgogoro wa wakulima wafugaji. Habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti Habari Leo limeandika Samia asifu uzalendo wa mwasisi wa uhuru. Habari katika ukurasa wa 4. TAMISEMI yaonya wanaokula fedha mbichi. Habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika DPP ushahidi changamoto kesi ya watoto waliodhalilishwa. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni malalamiko mapya kwa polisi, ukamataji kimya kimya wazua utata. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mpango nyaraka za serikali mikutano kwa Kiswahili. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mwananchi limeandika fursa mpya za wajasiriamali mtandaoni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika sukari, haya ndiyo inayofanya mwilini mwako. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mwananchi limeandika bei mafuta ya kula yaanza kushuka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hatimaye kang'oka Ikulu aisee. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ikipambwa na picha ya waziri mkuu wa Uingereza. Lakini pia gazeti hili limeandika mahakama ilivyojenga ngome za upinzani CCM. Habari inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo, wakuu wa mikoa watapeliwa viwanja. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Afrika Kusini zaingia ubia ajira lugha ya Kiswahili. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Kibano maduka ya dawa nje ya hospitali chaja. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika muuguzi aliyeomba rushwa adaiwa kukutwa na gongo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika yaliyomo, TAMISEMI yatoa tahadhari wanaokula fedha mbichi. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani likiandika Sterling athibitisha kuondoka Man City. Habari katika ukurasa wa 21. Yanga yaanza hesabu za kafu. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu, ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tume huru ya uchaguzi ya nukia, watoa maoni waipa kipaumbele kwa katiba mpya, wataka iharakishwe isimamie uchaguzi 2024 2025. Habari ni katika ukurasa wa 4. Habari hii ikipambwa na picha ya Mizengo Pinda, Jaji Lubuva pamoja na John Mnyika. Raia Mwema limeandika waziri mkuu ajiuzulu ni Boris Johnson, aponzwa na waziri aliyeshika makalio wenzake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 17.
wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika migogoro Anglikana yachefua serikali, sasa kukutana uso kwa uso na askofu mkuu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Raia Mwema kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika Mwinyi, Kiswahili ni daraja EAC. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Watumishi serikali kizimbani, habari ni katika ukurasa wa sita. Gazeti hili likiandika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani hapa imewapandisha kizimbani katika mahakama ya hakimu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa sita wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa katika gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mpango atoa maagizo 7 matumizi ya Kiswahili yapo kufanya mikutano dhifa na mijadala ya umma, asema serikali imejipanga vyema kueneza Kiswahili duniani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia aungana na mamia kumwombea mpigania uhuru. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika waziri mkuu Uingereza ajiuzuru ni Boris Johnson. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi asisitiza ubunifu kukuza lugha. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo, ikiwa ni nakala maalum kwa ajili ya vijijini. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tunatazama gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siku ya Kiswahili duniani ya fana. Tanzania yapata heshima kuandaa siku hiyo kwa mara ya kwanza. Viongozi mbalimbali duniani wajirekodi wakizungumza Kiswahili. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika waziri mkuu Uingereza akubali kuachia ngazi, atajiuzuru rasmi baada ya mrithi wake kupatikana. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Rais Samia kujenga soko la kisasa Peramiho. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika benki ya NMB yasaidia serikali kukusanya trilioni 8.6. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCBRT yapata kongole jengo mpya la kisasa mama na mtoto. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni leo, ni leo sasa, jiji litasimama Aziz Ki, Mido wa Ulaya wanatua Yanga kibabe. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti likiandika enzi zake Newcastle United, kiungo mpya wa Yanga akikiwasha dhidi ya Arsenal Manchester United kwenye EPL. Usajili mpya Yanga imepania kushusha mastaa wa kurejesha heshima kimataifa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba ya nasa forward Nigeria Zora naleta beki wa Wydad. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hersi Arafati watu mpya, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki leo Ijumaa ni Nürnberg versus Arsenal saa 12:30 jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika simulizi ya Fabrizio, tetesi za usajili Geita ni Ridondo nyoso ndani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga ijayo mtakoma, kiungo wa Newcastle aaga kwao rasmi kutua Yanga. Ni yule aliyecheza mechi 13 za ligi kuu England na kufunga bao moja. Dau lake la usajili ni kufuru, apewa mshahara wa milioni 25 kwa mwezi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Manzoki asaini Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi noma, Yanga Sports Club watawala tuzo za NBC usiku. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Faisal apania kimataifa. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Ronaldo agomea mazoezi akishinikiza kuondoka Manchester United.
Hersi ahidi ubingwa kafu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kambole aomba msimu uanze fasta, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua.